Mwanaisha, ujambo?
Salama tu, sijui zako.
Mwanaisha.
Naam.
Sasa nataka uwaeleze watazamaji vile wataweza kukusaidia. Nataka ujieleze mwenyewe shida zako, useme kama uweza ukapata msaada hapa. Wasalimie.
Asalamu alaikum ndugu zangu Waislamu, mimi ni vile ambavyo nasikia Mwanaisha Salim Hussein na matatizo ya kuanguka na watoto wanne.
Na ulianza lini kuanguka, Mwanaisha?
Mimi nimeanza kitambo, nasikia kwanza niko mdogo mpaka sasa. Hata wale ambaye aliniona na wakati niko mdogo, basi anajua mimi nimekufa.
Kwa nini?
Sasa vile baba aliniona akasema wewe ni bibi ya mke mdogo ama bibi ya mke mkubwa. Kaambia bibi ya mke mdogo.
Oh, mamako ama mke mdogo ulikuwa umeolewa na bwana waili ama mamako ndo alikuwa na?
Mamangu ndo baba yangu ameoa bibi wa tatu haswa, lakini yeye akaniambia wewe ni bibi ya mke mkubwa, maanake alikuwa anaishi watu wawili.
Oh, kwa hivyo mamako wewe humjui?
Mamangu ni bibi mdogo.
Wamjua?
Eh, si naishi naye pale ile nyumbani.
Oh, lakini sasa ndio yule ambaye alikuwa mtu mzima vile.
Eh, ndio yule amekuwa mtu mzima, mara anaanguka, mara barua ndio hivyo hapatikani.
Mamako pia ana shida ya kuanguka?
Mimi ndo na shida ya kuanguka.
Oh, sasa ulikuwa unataka usaidike vipi yani?
Nataka kusaidia hata kama nikikaza wanifungulie, mamangu atanisaidia kuuza pale.
Utafanya kama biashara kama gani ambayo wataka wewe usaidie?
Mimi hata nilikuwa vile mamangu anasema yataka kuuza juisi vile.
Juisi pale kwani kuna stima kweli?
Hakuna stima.
Sasa juisi itauzika vipi?
Sasa ndo kama sivyo angalie biashara yoyote, hata kama kufungua maji, tuuze maji.
Kuuza maji pale kwenu?
Eh, kama itawezekana basi.
Kuchimba kisima. Kisima kichimbwe ama?
Maji Maji ya nani ya hii mineral.
Oh, mineral, maji ya mineral yana faida.
Nasikia hivyo basi sijui.
Yaani wewe huwezi fanya biashara nyingine yoyote kando na hizo mineral ama biashara ya kibanda?
Kibanda mimi siwezi kuuza manake sikusoma.
Oh, hujui mahesabu.
Sikusoma, watu wananipigia chenga. Sikusoma, hata kama ningesoma, ningeenda sokoni, ningeenda nikaokote, maana yake mara zingine huwa napata shilingi 100. Shilingi 100 hiyo nikaenda sokoni, wale watoto wangu nikabania bania hivyo hivyo, maanake naishi na mamangu. Nikaenda sokoni, nikaenda kokotokota vitomato. Nikija naibiwa, mara rashanguka, ndo hivyo. Biashara ndo hiyo inaenda hivyo.
Oh. Oh. Sasa waambie basi watazamaji kama watakusaidia vipi ili yoyote yule ambaye ataweza kukufikia pale kwako, yoyote ambaye ataguswa.
Mimi ambaye Mimi ambaye ataguswa na mimi, Mwenyezi Mungu amjalie, amzidishie. Manake mimi na changamoto nyingi.
Na una watoto wangapi?
Wanne.
Na watoto wako wote wanne baba zao kwa?
Baba yao ni kama hivyo ambavyo nakwambia. Nikisha niona tu nimeanguka ndo ni basi yondoka.
Watoto wote ni wa baba mmoja?
Baba mmoja. Kama mtu akishanidanganya kama hivyo atanioa, akishaniona tayari nishaanguka ndo hivyo. Arudi mpaka nirudi zangu mwenyewe nyumbani, nitakuwa na faida gani? Kitumbo na najua mambo ya mimba wewe vile iko. Na changamoto nyingi.
Eh, kweli najua. Sasa wewe mwenyewe ndo ujitegemee wale watoto wako.
Eh, mimi ndo kila kitu mwanangu.
Sasa hivi watakuwa kibaruani umeniambia. Huko kibaruani walipwa pesa ngapi?
Huko kibaruani kama nalipwa 3,500.
3,500 kwa mwezi.
Eh,
Kwa hivyo wafanyana kwa pesa ngapi kwa siku? Mia, mia.
labda 100 hivi.
Mia na kama 15.
Eh, labda hivyo.
Sasa 115 mwala vipi? Mwezaje kula hapo nyumbani kwenu?
Mimi kwa jumla hata sijaelewa, manake mwezi huu nimepata mwanangu ameshika na homa mpaka nimezipeleka hospitali zote, tumebakia sasa tunahangaika, tunaombaomba, tuna
Sasa ngoja kidogo, naona matemu yameenda. Naomba watazamaji yote atakayeguswa na mama huyu aweze kumsaidia. Utatumia namba 07456570 25. Jina litakuja Kevin Nyamunga. Usijali kuhusu jina ukasema ah, mbona hili jina la mwanaume. Hapana, zitapatikana kwa sababu hiyo laini niko nao mimi mwenyewe, na pesa zikitumwa lazima tutamfikia na urejesho wote tutawaregeshea hapa. Tuomba tusaidianeni. Huyu mama mimi nilimuonea huruma sana, yuishi mazingira ya kutatanisha. Ni vile tu nimeshindwa kwenda kwake, ningekuwa nina uwezo wa kuchukua video, simu yangu haitoi vizuri kama hivyo unavyoona yaonyesha giza giza. Ningekuwa nina kamera tungeenda tukamchukua vizuri pamoja na watoto wake, yuishi maisha magumu. Yoyote atakayeguswa naomba mumsaidie. Kutoa ni moyo jamani. Chochote kile ulichonacho, 50, 100, hata 10 ukatoa. Ukitaka kumuona uweze ukatumia namba hiyo hiyo ukapiga simu. Tuweza tukakuchukua tukakupeleka mpaka pale anapoishi, mazingira yenyewe ukayaona vile yalivyo. Jamani, kutoa ni moyo. Msaidieni huyu mama, ana shida ya ugonjwa wa kuanguka wa kifafa. Kwa hivyo hata kwenye kazi huenda akafanya alivyonielezea, yuweza simalize mwezi, mdosi akimuona tayari ana ile shida ya kuanguka, basi ndo hivyo na malipo yakawa ndo ya kidhuluma dhuluma. Msaidieni. Asanteni jamani.
Shukrani, Mwenyezi Mungu awazidishie na wapate umri, wapate nguvu.
Amen.
Inshallah.